Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie swala yetu ya Idi, akubali saumu yetu ya Arafa, akubali funga zetu tulizofunga katika siku 10 za Dhulhijja na amali zetu zote tulizozifanya katika masiku 10 hayo bora na miezi mitukufu kwa ujumla, na amali zetu tulizofanya katika masiku yetu yote, na vichinjwa vyetu pia tuliochinja atukubalie. Ndugu zangu, safari hii Mwenyezi Mungu amejalia sisi Tanzania, sisemi dunia nzima Sisi Tanzania tumefunga Arafa, siku ambayo watu wamehudhuria Arafa. Lakini hii ni kwa sababu ya mwezi ulivyoandama. Tumetangaziwa kwamba mwezi umeandama siku 10 zilizopita, tukaanza 1 mpaka 9, ikawa ni siku ya kufunga Arafa. Na kumbe siku ile ile ambayo tumetangaziwa kwamba mwezi umeandama, Saudia wamekamilisha 10. Kwa hiyo ikawa hawana budi waanze 1 na sisi tukaanza nao 1. Hili jambo kidogo limeonekana kama la ajabu. Si ajabu, huwa ikatokea. Na katika kuzingatia khilaful matali, kuna akwali mbalimbali zinasemwa kwamba ikhtilaful matali inazingatiwa masafa gani. Kuna waliozingatia kwa nyuzi za kijiografia, kuna waliozingatia kwa kilometers, lakini za mwendo wa kunguru, sio wa barabara. Kuna kilomita za barabara na kuna kilomita za mwendo wa kunguru, maanake kilomita za moja kwa moja pasi na kupinda. Barabara zina kona kona. Sasa hivi ukitaka kwenda Dar es Salaam, hapa tulipo Dar es Salaam iko kusini kidogo, kama sio kusini mashariki, lakini iko kusini, ima kusini mashariki kidogo au magharibi, lakini iko kusini. Lakini ukitaka kwenda Dar es Salaam sasa hivi, kwanza unaelekea magharibi, unakwenda mpaka Segera. Segera kule unakwenda kidogo, unaanza kupinda kuelekea magharibi, unaelekea kusini, kwenda mpaka Msata au Chalinze, unashika njia unaelekea mashariki. Kwa hiyo unapinda pinda, sio kilomita zile. Lakini katika misimamo, katika akwali za ikhtilafu al-matali, ipo kauli ya kwamba ni pale mahali ambapo mara nyingi mwezi ukiandama basi hauonekani mahala pengine, basi mahala mwili humu itakuwa wanakhtilafiana katika matlai, kama ilivyo sisi na Saudia. Mara nyingi Saudia wanatangulia kuona, sisi tunachelewa. Kwa maana yake ni kwamba sisi na wao tuna tofauti ya matlai, na ukikuta tumewafikiana aghlabu itakuwa wao wampiga mpaka 30, sisi tumeona, kama ilivyokuwa hapa safari hii. Kwa sasa hii sio ajabu wala kauli ninayoiona mimi binafsi kwamba itakuwa inawezekana kuwa sahihi zaidi ni hii ya kwamba kila mahali ambapo huwa hawaoni pamoja ndio itakuwa mahala maili hapo pana ikhtilafu ya matali. Kwa nini nachagua kauli hii? Ni kwa sababu tukienda na kauli ya masafa, Mahala pamoja panaweza pakawa ni mbali kwa masafa hayo, pengine pakawa ni karibu. Mfano hapa sasa hivi ukianza kuelekea Uganda, ukisogea sogea mpaka Arusha ni karibu na Uganda kuliko Tanga, sio? Kwa kilomita za pale mpaka Uganda zitakuwa chache kuliko kilomita za Tanga mpaka Uganda. Ukisogea sogea mpaka Singida zinakuwa chache zaidi. Sasa unaweza ukakuta Tanga mpaka Arusha ni zile kilomita ambazo matwali ni mamoja, lakini Tanga mpaka Uganda ni kilomita ambazo matwali ni tofauti. Lakini Arusha mpaka Uganda iwezekane kuwa matwali kilomita ni zile zile. Kwa kama ni hivyo basi dunia nzima itakuwa maslahi ni mamoja. Nitakuwa nimeeleweka hapo eh? Ehe. Na kama tukisema kwamba twende na nyuzi za kijiografia, kama labda kila nyuzi 8 mpaka nyuzi 8 ni maslahi mamoja. Sasa kuanzia uzi wa kwanza mpaka wa tano, pale wa tano mpaka au pale ambapo hapa ni uzi wa 8, wa tano mpaka pale itakuwa nyuzi 3. Na maana kuanzia pale mpaka kuvuka zile nyuzi 8 maslahi yatakuwa ni mamoja, na pale mpaka hapa itakuwa maslahi ni mamoja. Kwa hiyo dunia nzima itakuwa basi maslahi ni mamoja, ni vile vile. Lakini kutakuwa na mantiki tukisema kila mahali ambapo wakiuona mahala pengine aghlabu hawauoni, haya ni maslahi mawili tofauti, basi hata kama sio mbali sana kimasafa, hii itakuwa ni kauli imesimama. Kwa hiyo sisi na Saudia maslahi yetu ni tofauti. Pamoja na utofauti huo, si ajabu kwa nadhira tukaona sote kwa moja, lakini safari hatukuona pamoja. Sisi tumeona, wao wamekamilisha 30. Na hilo ni jepesi kwa sababu inategemea mwezi umezaliwa saa ngapi. Ile siku ambayo Saudia ni 29, sisi ni 28. Inategemea umezaliwa saa ngapi. Pengine masaa uliozaliwa mwezi ilikuwa haiwezekani kuonekana Saudia katika maslahi yale, lakini masaa yale mpaka sisi kufika 29 yetu ambayo kule 30, ikawa tayari masaa yamekamilika, twaweza kuona. Kwa hili si jambo la ajabu, na safari hii watu wametaharuki kidogo, pamoja na kwamba pia tuwashauri ulul amri, mara nyingi hii miezi wanapoitangaza waitaje, huu mwezi umeandama, umeonekana mahala fulani, kwa sababu tunakubali viongozi wetu wanapotangazia kwamba hawawezi kutudanganya na hawawezi kuwa hawakufanya utafiti wa ukweli wa habari walizopokea. Hili haliwezekani kwa sababu tunawaamini. Lakini pamoja na kuwaamini huku, watu wetu walivyo ni wadodosaji sana. Sasa safari maswala yamekuwa mengi sana, mara simu hii yatoka huku, bwana umwezi vipi bwana? Ah, jamani ni mufti kashatangaza huo, umeonekana wapi? Mimi sijui, lakini mufti kashatangaza. Shekhe watushaurije? Mimi niko na mufti jamani. Sasa jamani, ili haya maswali yasiwe mengi, hawa viongozi wetu ambao tuko nao twawaamini, hizi taarifa wanapozipokea basi watupe kwamba jamani, umeonekana mahala fulani, ili mtu yoyote akileta maswali yake tumwambia tu ngoja nikutumie bwana, utaona tangazo la mufti. Anaona tu pale, anaambiwa huu mwezi kumbe umeonekana Nachingwea, kumbe kauthibitisha mufti kutoka labda Chukwani Zanzibar, kitu ambacho kinazidisha thika kwa hawa tunaowaongoza, kwa sababu zama hizi zimejaa hadaa mno, ndio maana watu hawaaminiani, zimejaa hadaa. Kuna watu wanajitahidi sana tarehe duniani iwe moja, hawako kwenye dini, wao wako kwenye ushindani.
Kwamba tuwe wamoja tu kwenye tarehe, sio tuwe wamoja kwamba ndio umoja wa kidini, kwamba labda tukiwa pamoja basi ndio watashirikiana na sisi katika mambo mengine. Basi tu iwe si mnaona sasa hiyo haki si mmeiona? Haki haiendi hivyo, haki inakwenda kwenye ukweli. Na wala sisi hatukatai kwamba tuweza funga na Saudia, tuweza fungua na Saudia, hatukatai, kwani haijatokea. Pia hatukatai kwamba Eid al-Adha hatuweza swali na Saudia, kwamba yaumu Arafa tuweza funga watu wakiwa Arafa kule kutokana na tarehe ya kule 9 na huku 9, hilo hatukatai. Tunachozingatia ni kwamba taratibu tuliowekewa kisheria ipatikane, mwezi uonekane. Ukishaonekana sisi tunaanza kuhesabu tarehe zetu na ibada zetu, walilahi alhamdu, zinakwenda kwa tarehe. Mungu atuwekee ibada zote kwa tarehe. Hakuna ibada Mungu katuwekea kwamba hiyo twaungana na watu fulani wakiwa wafanya jambo fulani. Hakuna hata moja, ila uzushi huu unaoletwa kwenye Arafa kwamba sio umu Arafa bwana, sio itwa umu Arafa. Sasa Arafa iko Maka, nyinyi mwafuata tarehe ya wapi? Mwafunga Arafa ipi jamani? Twahudhuria Arafa, twafunga Arafa sisi. Sisi hatuhudhuria Arafa. Arafa kweli iko Maka, Tanga hakuna Arafa. Basi kama ni hivyo ingebidi wafunge watu wa Maka tu Arafa sasa. Tena siku akifunga waende pale Arafa wakashirikiana na hujaji, ndio itakuwa wamefunga Arafa basi kwa sura hiyo. Lakini tunafunga Arafa, tunafunga Tasuaa, Ashuraa, tunazifunga zote hizo. Anisfu min Shaaban tunaifunga. Tena sisi tunafunga mpaka Rajab ngapi? 27 pia tunafunga. Anayetaka afunge, asiyetaka aache. Tarehe ndio kitu chetu tunachozingatia, ni kwa sababu tumeuona, na mwakani tategemea Mwenyezi Mungu alivyokadiria. Ikiwa ni kama siku zote wanauona wanatangulia moja, na sisi kesho yake ndo tuone, itakuwa ni hivyo hivyo. Na ndugu zangu, wala msipate tabu sana, hebu angalieni tu kitu kimoja, zingatieni tu kitu kimoja. Katika siku zote, labda nchi nyingine wako mbele tarehe moja, kwa mfano wao wameuona 29, kwetu ikawa 28, tukaanza moja wao mbili, haijatokea hata siku moja ukaonekana na 28. Hili ni somo muhimu sana, ni somo muhimu sana la kuzingatia. Ingekuwa mwezi duniani ni mmoja, basi ingelitokea siku moja kuna mahali wameuona na 29, sisi hatukuuona, tukauona na sisi na 29, halafu tukafika 28 tukauona kwa macho yetu. Lazima ingetokea siku moja. Kuna mwaka mmoja tu ulitangazwa na 28 na Tanga nzima alhamdulillah watu wakagoma. Kabla ya hapo alikuwa anayegoma ni Sheikh Muhammad Ayubu tu, akiona hauelewielewi, hakuna kufunga, hakuna kufungua. Lakini ikaja ikatokea mwaka mmoja shekhe, alfajiri tuamka tusikia Allahu akbar, Allahu leo si 29 jamani, takbira hizi vipi? Ambao umeonekana huko mufti katangaza. Siku hiyo hakuna alielewa, wachache walielewa, lakini wengi hawakuelewa. Ni huo tu, lakini mpaka leo hajajitokeza yule aliyeuona siku ile kwamba mmeogomea bure, mimi nimeuona, mpaka leo hajulikani. Maana kwa jinsi sasa hivi mambo yalivyo na utandawazi huu, siku moja YouTube tungemkuta tu yule aliyeuona siku ile, angetokea tu, labda kama kishakufa, lakini angetokea tu akasema kuna mwaka mmoja 28 mimi niliuona. Haijatokea. Sasa maadamu haitokei tukauona pamoja na nchi nyingine, wao 29 sisi 28, hii bwana, hata kama hakuna dalili nyingine yoyote, hii yatosha kuwa dalili. Kwa wale tunaopenda kutumia vipimo vya akili, hiki ni kipimo chetu cha tosha jamani, tusibabaishweni. Hii ya kwamba wale 30 sisi 29 tumeungana, hili mbona ni ahwani, linakubalika kiakili, kijiografia, hata kisheria ya kidini. Kisheria ya kidini, sumu liruyatihi, ukionekana mwezi umeingia tayari, Ile sumu liruyatihi waftiru liruyatihi si katika kufunga na kufungua tu, ile kile ni kipimo cha kuingia kwa miezi, kwa sababu twafunga Ramadhani ndio sumu liruyatihi, Ramadhani imeingia fungeni. Waftiru liruyatihi, twafungua Shawali, basi aftiru liruyatihi, Shawali imeingia fungueni. Basi ndio hata Dhulhijja pia ikiingia basi liruyatihi, Dhulqada ikiingia liruyatihi, Muharramu ikiingia liruyatihi, Safari ikiingia liruyatihi. Kwa hiyo kidalili za kisheria kuona wenzetu 30 tukawa tarehe 1 ni jambo linakubalika kwa sababu tumeona. Dalili za kiakili inawezekana wao 30 sisi kuona 29. Dalili za kihaia, ilmu alhaia, sio unahitaji astronomy au nini inaita? Haya, wazungu mtajua wenyewe. Ilmu alhaia ndio kikwetu hicho. Hata sipojua kihivyo lakini najua kihivi. Ilmu alhaia pia vipimo vyake vinakubali, kwa sababu mwezi kwa mujibu wa silahi zao mwezi huzaliwa zile tuo zile 28 zile, mwezi kuingia katika tuo ya kwanza ndio kuzaliwa kwenyewe. Mwezi unakuwa katika tuo zake siku 28, halafu unajificha ima siku moja au mbili. Ukijificha siku moja unaingia katika ile tuo ya kwanza baada ya ile siku moja, baada ya siku 29. Ukijificha siku mbili unaingia baada ya siku 28 au 29, yani unaingia katika baada ya siku 29 au 30 kasoro. Kwa hiyo sasa, kutokana na kwamba wazaliwa una masaa yake, sharti baada ya masaa hayo ndio uweze kuonekana. Ukizaliwa kabla masaa hayo hayajafika hauwezi kuonekana. Sasa kama wenzetu wana 30, ni lazima katika mchana ule walio na 30 mwezi utakuwa umezaliwa, na pengine umezaliwa jana wakiwa na 29, lakini haujakamilisha masaa. Sasa kama umezaliwa jana wakiwa na 29, leo wana 30, mpaka 29 jioni ni lazima ushakamilisha masaa 24 huu. Kwa nini usionekane? Ndio maana lazima tuone. Kwa hiyo hiyo si ajabu, lakini ajabu itakuwa ni siku moja sisi twaonyeshana ule leo mwezi 20 na ngapi? Leo 28. 28 tuliuona na 29 mwezi uliopita. Kwa nini sasa tuliona na 29? Kwa sababu inawezekana ikawa ile siku ya 30 ambayo tumekamilisha pengine ilikuwa umeonekana jana hatukuona, lakini tuwe tumeuona na 29, kwa maana ni yakini kwamba mwezi uliopita ni 29. Kwa ile siku tuliouona ndo ya kwanza kwa yakini, halafu tuonyeshane kwamba jamani leo 28 ule pale, na wenzetu wengine watupigie jamani leo tumeuona. Maana tukiuona sisi tunaweza sema jamani itakuwa sio mwezi ule 28 leo. Basi iwe ni kwa yakini, kila mahali sehemu mbili tatu muonekana. Ikitokea hivyo jamani, sasa tutasema hebu tukaeni chini upya, tupekueni hivi vitabu. Lakini maadamu haijawahi kutokea jamaa zanguni, tusiumbe hata kidogo katika habari ya mwezi, tusiumbe. Ni vile vile tu wa kimataifa haupo. Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni katika wanaoyasikia maneno na kuyafanyia kazi. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.